Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mashabiki bwana wameweza kukidondosha baada ya kuona comment ya Diamond kwenye akaunti ya Instagram ya Nasibu Junior, kwa sababu takribani miezi kadhaa zimeweza kupita, nadhani toka Tanasha Donna Oketch aondoke hapa nchini Tanzania.
Atoke Tanzania.
Kwa hiyo Diamond alikuwa hajawahi kwenda kucomment kwenye page ya Instagram ya Nasibu Junior. Kwa sasa leo baada ya watu kumuona kwamba Diamond kule kaenda kucomment kwa kuweka kimoji fulani cha Simba na Love, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana.
Wametoa maoni yao.
Kama huyu hapa anasema kwamba tatizo lako hukumuishi happy birthday kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Mengine mimi siyaingilii, ni ya kifamilia zaidi. Mwisho wa siku wewe ndio babake. Anasema kwamba hatuwezi feki mwingine ila grow up kwa upande wa kuwa baba.
Baba.
Huyu akiwa na maana kwamba yeye bwana tatizo lake ambalo anamlaumia Diamond ni kutomtakia heri ya kuzaliwa siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini mengine yote.
Ambacho anachomlaumu Diamond siku yake ya siku ile ambayo ni siku yao sawa, hawezi akaingilia kwa sababu yeye ndo baba. Anaweza kafikia hatua wakatafuta baba mwingine, wakati wote wana East Africa na dunia karibia wote ambao wanamfahamu Tanasha na Diamond wanamfahamu yule mtoto ni wa nani? Ni wa Diamond. Kwa hiyo hawezi akaingilia zaidi ya ndani.
Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Diamond, sisi kama mashangazi kutoka nchini Kenya, anasema kwamba hatutaki huu ujinga na drama kwa mtoto wetu. Tanasha Donna Oketch, tutakunyang'anya mtoto wetu endapo huyu baba wa mitandaoni hatajiheshimu mwenyewe.
Kwa maana yake la watu jamani, hivi yani wewe jiulize mtoto wako kwa sababu umezaa na mwanamke ambaye yuko waje majirani wa kunyang'anya kwa sababu kwa hata unaonekana unataka kumpeleka si nini, mlete mtoto.
Mama mdogo wale maanti.
Yale wakina maanti, yani ambao sio mashangazi tu, yani sio kama ukuta ni mashabiki sometime.
Yani hapa anamaanisha kwamba Kenya ni aunts wale wa mama mdogo. Mama mdogo, mama mkubwa.
Wale wote yani waje wamnyang'anye.
Mashangazi sio huku Bongo.
Okay, waje wamnyang'anye mtoto wa Tanasha kwamba sasa unakoelekea unaweza kumpeleka mtoto mlete akae kwetu. Jamani, hiyo nguvu hiyo jamani. Wakenya wako moto.
Acha.
Tayari.
Sasa kwamba Diamond ye walai, Wakenya ujanja wenu wote, na bado Diamond anawachezea akili. Nao anataka kumtumia baba NJ kupata huruma kwa Wakenya. Anasema kwamba ili msimrushie mawe kama Malawi. Diamond, ni lini utaacha kuwa fake? Anasema kwamba when will you stop using your kids and their mother for kick?
Ndio anatumia watoto wake kutengeneza kiki jamani.
Eti anataka kumtumia huyu NJ.
NJ.
Anataka kumtumia NJ kuwa kuweka huruma kwa Wakenya ili asirushiwe mawe Kwa sababu unajua Wakenya walisemaga hivi kwamba Diamond akija huku Tumpiga mawe.
Asirushiwe mawe kama Malawi. Kwamba alipiga tumpiga mawe. Jamani. La watu ni hatari.
Diamond atarudi after 2 years, kwamba Tanasha Donna Oketch atarudi after miaka 2. Anasema kwamba kujifunza unavyompenda wakati sasa hivi hatujui hali zao. Anasema kwamba hatujui nini ambacho mtoto amekula, nini ambacho mtoto amevaa. Kazi yako sasa wewe ni kutafuta tu kiki. Anasema kwamba sisi hayo mambo hatuwezi.
Unajua mimi nawaza hivi na wanaoongea labda huenda wana ukaribu na Tanasha, yani ule wa ukaribu kabisa ni kwamba tunashinda naye Tanasha. Kwa sababu mtu anaandika kabisa kitu kama vile anamaanisha, yani ni mtu wa karibu na Tanasha kwamba hujui mtoto anakula nini, hujui mtoto amelalaje, lakini unakuja una comment ili upate kiki mtandaoni.
Na huyu ambaye ana comment kukuta hajui hata Tanasha anaishi wapi.
Anaishi sehemu gani? Umeona? Yani mtu yuko mbali kabisa na Tanasha anapoishi, lakini kasema vile kwa sababu Tanasha ashawahi kusema kwamba hatupo sawa na Diamond kwa sasa hivi, labda kidogo akishapunguza hasira zake mambo atakaa sawa. Kusikia tu vile hajui sasa kinachoendelea ni kipi, na sivyo mambo shaka poa.
Maana aliongea zamani.
Zamani miezi imepita. Kwa sababu hapa katikati washaongea nini, unaona Diamond alipoona watoto wamekuja pale akasema da, sasa kumekuwa na watoto ni furaha. Ngoja nyinyi mkirudi South Africa nitakuwa naenda Kenya pia kwa mwanangu kidogo tutakula bata.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond ye aisee, mpende huyo mtoto aisee, maana amefanana na wewe mpaka na boa, yani macho kama wewe kabisa. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Diamond ye, watu waache shobo, huyu ni baba, kwamba huyu ndo baba mtoto.
Waache shobo. Maamuzi yake ni mtoto wake, akitaka na comment, akitaka na acha nini fresh.
Yes, ndo mhusika.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, this is very good example to show some love to your son NJ. Continue to support him showing love and you bring all your children together to each other. Anasema kwamba all children they need both parents, especially boys they need a father. Anasema kwamba anasema kwamba this is good spirit. Huyu ana maana ya kwamba ni kitu kizuri sana kwa sababu inatakiwa awakusanye watoto wake wote wawe kwa pamoja, na anasema kwamba hasa watoto wa kiume wanahitaji sana kuwa karibu na baba.
Kitu kizuri sana anachokifanya. Watoto wake wote. Wa kiume wanahitaji kuwa karibu na baba.
Unajua kweli watoto wa kiume sometime malezi yale unatakiwa ufunzwe jinsi gani hata
Mbinu baadhi za maisha na mzee.
yani mbinu za maisha kwamba bwana dogo pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi.
Yeah. Nitakuwa pita hivi nje hivi. Ukiona sehemu fulani imekwama, hebu kufanya hivi.
Si ndio maana nasikia ile kwamba asiyefunzwa na sijui wazazi wake.
Utafunzwa na ulimwengu.
Kwa maana yake sasa baba inatakiwa afunze watoto wake kweli kweli.
Itakuwa kidogo mzee.
Mama mwenyewe anakuwa atoshi.
Mama kumwelekeza mwanaume harakati za maisha, mwanaume kijanake huwa hawezi yani, waga ni wale watu wa mtoto akiona amefeli huku, mama ni sio sasa tufanye muombe Mungu analia lia pale, lakini mzee kama dogo, sikia, empty hapa njia, achana na hiyo hapo njia hiyo utafeli. Kwa mshua ndo kila kitu baba kwenye familia, naye ana nafasi kubwa sana kwa watoto.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, haki jana tu nilikuwa nakufikiria sana Tanasha na Baby NJ as a mother. Anasema kwamba nilikuwa najiuliza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamanage kuwa single mother. Kwa kweli nilikuwa nahisi maumivu yako. Anasema kwamba leo namuona Diamond Platnumz kaja kucomment. Anasema kwamba kwa huyu mtoto wetu wa Kenya. Anasema kwamba I can't believe. Anasema Kenya ni mnachezewa na huyu mtu just to get shows. Hebu anasema kwamba hebu mnyime show, mpeni Harmonize na Alikiba muone kama kweli yupo. Anasema kwamba muone kama kweli ataendelea kuwakazia kamba.
Kwa hiyo Mondi kuja comment pale anatafuta show.
Watu wanasema hivyo.
Kwa hiyo manake
Kwamba jana nilikuwa nakufikiria sana, nilikuwa najiuliza jinsi gani ambavyo Tanasha analea mtoto wake single mother, anateseka.
anaishi mtoto wake kama single mother.
Alafu leo unaona comment ya huyu jamaa I say, ili apate show.
Anachezea akili. Kwa manake Wakenya ndo wanatoa show au
Sisi tumesikia hata pale hivi juu kuna yule jamaa aliyesema kwamba Diamond anatafuta huruma kwa Wakenya ili asipigwe mawe.
aja apigwe mawe.
Asipigwe mawe kama Malawi.
Kwa maana siku akija hata kama atapewa show na mtu mwingine, ila Wakenya wanaoingia kwenye show wanaweza wakaenda wakamwamshia. Yeah, utafungwa sheria.
Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba acha hapa tuwasomee. Anasema kwamba Diamond acha kutumia watoto kwa kiki we jamaa. Sasa watoto wake tena atawatumiaje kwa kiki aisee?
Anatumiaje kwa kiki? Hatari.
Watoto wake.
Damu yake ile. Alafu anachokifanya ku comment anaonekana anatumia kiki. Si hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond, sijui kwa nini humtunzi huyu mtoto, mmekazana kujipendekeza kwa ZARI kwa vile ana mali za urithi, alafu bado kuna mtu anajitokeza eti wadada wazai na Diamond. Kweli jamani? Watu wanashangana kwamba Diamond
Kwamba mtunzi mtoto yuko busy na ZARI the Boss Lady kwa sababu ana mali. Watu wanakuza mambo, ni hatari sana.
Hatari bwana.
Tutafika tu hivyo hivyo.
Sasa kwamba Simba kama Simba sio kwa mfanano huu aisee. Mimi naomba niwe mkweo. Niwe mkweo baba. Huyu ni anaomba tayari ameshaanza
Mwanamke anataka anakamendea ka NJ.
anakamendea ka NJ.
Ni hatari.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.